Bana, kama kawaida Juza TV tuko katika pande za Kigogo siku ya leo. Tumekuja kuongea na vijana wenzetu ambao wako pande hizi hapa hizi, tujue wanauelewa gani kuhusu mazingira na wanajua nini kuhusu mazingira. Bana, niko na vijana wenzangu kama bana, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Shafii.
Blaza hapo.
Naitwa William Mbena.
William Mbena Shafi, tuko nao hapa leo ndani ya Juza TV, watatujuza wao wanaelewa upi katika mazingira na wanajuaje, wanajua mazingira maana yake ni nini. Bana, nikizungumzia mazingira, unaweza kuniambia mazingira ni nini?
Ndiyo. Mimi najua mazingira ni kila kitu kilichomzunguka mwanadamu.
Braza hapo.
Mazingira maana yake ni kitu kilicho kama alivyosema mwenzangu, kilichomzunguka mwanadamu anapoishi, sehemu anapoishi.
Okay. Bana, tunazungumzia utunzaji wa mazingira. Sawa eh? Ili kutunza mazingira inabidi tufanye nini?
Inabidi tuepukane na mambo ambayo yanaweza kusababisha uharibifu wa mazingira, ikiwemo kutupa taka ovyo, ikiwemo kutunza taka vizuri, ikiwemo kwanza kuheshimu mazingira, umeona, kuyatunza mazingira kwa sababu wenye jukumu la kulinda mazingira yetu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ina maana tuwe tunaepukana na vitendo vyote ambavyo vinaweza vikachangia katika uharibifu wa mazingira ili kuyatunza mazingira yetu.
Kaka Mbena, wewe unazungumziaje kwa wale ambao wanatupa taka bila kuangalia, yani wanatupa taka ovyo ovyo, unawazungumziaje watu kama hao?
Nawazungumzia kwa watu kama hao kwamba hawana nidhamu, sababu taka unapotupa hovyo unasababisha mlipuko ya maradhi tofauti tofauti katika jamii. Unaweza kupata kipindupindu, unaweza kupata matyphoid haya, maradhi kadhalika kadhalika. Ila wanaotunza taka ovyo kikweli wanaikosesha jamii, watu wanavyoishi wanahitaji mazingira yawe masafi. Jamii inahitaji mazingira masafi na maisha. Ukiona mazingira masafi ujue maisha yapo.
Kwa sasa hivi wanasema kuna utenganishaji wa taka. Wewe unauelewa gani katika utenganishaji wa taka?
Mimi naelewa kwamba utenganishaji wa taka, zile kuna taka ambazo sasa hivi unaweza ukazitumia kama kujiingizia kipato, na kuna taka ambazo unaweza ukazihifadhi vizuri sehemu husika ambazo unaweza ukatengeneza mwenyewe au ukakuta zimetengenezwa. Kwa mfano, unajua kwamba hizi chupa au sio, hizi lambo fulani kwamba ninaweza nikahifadhi vizuri nikajipatia kipato. Si lazima mpaka uwe ndo kazi yako. Wewe mwenyewe ndani unakunywa maji, unatumia vitu vingi vya lailoni, unatumia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaepukana navyo kirahisi zaidi kwamba au kama sio wewe pia ukatunza vizuri tu zile taka, kwa sababu kuna watu ambao wanazihitaji tofauti na wewe ukitupa ovyo ovyo. Lakini zile taka ambazo unaona kabisa kwamba hizi taka hazina mahitaji mengine zaidi ya kutupwa, basi kuwa unatupa sehemu husika ambazo kwa maelekezo ambayo unaweza ukapewa kijamii au unaweza ukapewa kwa serikali yako kwamba bana, taka uweke hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ili mradi kutunza jamii yako, kwa sababu tunaochangia uharibifu wa mazingira wengi ni sisi wenyewe. Hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe atokuja haribu mazingira, ila sisi binadamu wenyewe ndio tunakuwa tunaharibu mazingira yetu. Ni wepesi upo kuziepuka, lakini inahitaji kufuatilia elimu, elimu kama hizi ambazo watu tofauti tofauti wamekuwa wakijua, umeona, unakuwa unapata elimu, unajua unaposikia kwamba bwana kuna taka nimeambiwa dili, hizi taka taka gani na taka gani, au hizi taka hizi nimeambiwa sizo, kwa hiyo nizihifadhi vipi, nizihifadhi vipi, inakuwa vizuri.
Wewe unashauri nini kwa wale ambao hawatenganishi taka ili watenganishe taka, wafanyeje?
Mimi nawashauri watu watunze mazingira yao, kwa sababu wanapotunza mazingira yao hata familia zao hususan watoto wanakuwa wanawafanya watoto wao wanakuwa katika mazingira mazuri, wapate milipuko ya maradhi, mji kuwa vizuri, maisha yanakuwa mazuri sana. Ila ukiwa mji mchafu, watu wanatengeneza mazingira machafu, wanasababisha vitu vibaya katika jamii. Kwa watu kama hawa wanabidi wapewe elimu, wakae chini wapewe elimu, hizi taka zinabidi ziwekwe sehemu fulani, zitunzwe sehemu fulani. Kuna wengine elimu ya hawana, hawataki kujifunza. Mimi nashauri watu wapewe elimu, serikali watoe elimu mazingira, kwa mfano idara ya mazingira itoe kipindi cha elimu ya kutunzaji taka chafu.
Kwa jiji letu la Dar es Salaam Mji wetu mkuu, tuseme sio mji mkuu, tuseme jiji letu la Dar es Salaam mjini. Tunasema mjini wenyewe ni Posta, Kariakoo, si ndio? Sasa ukitembea Posta na Kariakoo, madustbin ya uchafu unayaona kweli ambao yako pale yanatosheleza ama yaongezwe?
Kiukweli hayatoshelezi, inabidi yaongezwe na idara ya mazingira waweke wale kama wasimamizi wafuatilie, yaani wasimamizi wapo wanafuatilia, ili wasivae uniform, wawe kawaida, ili kuwakamata wale wanaochafua mazingira ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu akivaa uniform mtu atakuwa nini? Atakuwa anaeka kwa sababu yule yupo. Dustbin zikawa za kutosha, akawa anatupa pembeni. Lakini mtu akiwa amekaa hana uniform, alafu utamjua nani anatunza mazingira, nani anatunza mazingira. Wale tunawatafuta wale wanaochafua jiji ili tuwape onyo kwa wengine, waheshimu jiji liwe safi. Kwa hiyo tunaomba serikali izidishe vizimba kila kata vya kutunza uchafu.
Waweke vizimba, waweke dustbin kila kata.
Dustbin kila kata, yawe hata matatu, watu watunze takataka.
Okay.
Mtu kala ice cream anatupa pale. Mtu labda ameshika mzigo aina yote, kinabidi kitupwe kwenye dustbin, sio chini. Chini unakuwa unachafua mazingira. Kwa hiyo na washauri serikali na waomba wazidi kila kata waweke madustbin kwa ajili ya kuweka taka chafu.
Okay.
Lakini pia naweza nikasema pia ili kwa namna moja au nyingine hao watu ambao wanajitolea kununua hizi taka ambazo dili naweza nikasema rejeshi, taka rejeshi, basi wangeweza na serikali yetu ingewaangalia kidogo hawa watu kwa jicho kidogo la pili, kulingana na kazi wanaofanya ni kubwa.
Rejeshi, inaitwa taka rejeshi.
Hawa waokotaji mataka pia sio kwamba sio watu au kama machizi, hapana. Watu wanaokota makopo, watu wanaokota haya manini, wanatunza familia zao. Kwa maana hiyo uwepo msingi mzuri wa kuwalinda hawa watu, wa kuwezesha zaidi wale watu ambao wanahusika katika sekta hizi, kwa sababu kama leo hii tunasema kwamba Dar es Salaam bwana makopo yasinunuliwe, basi kutachafuka sana, yani zaidi ya hivyo unavyoona, kwa sababu dustbin sawa zipo, lakini yani hazitoshi naweza nikasema. Lakini kwamba kwa hii sistimu ambayo ya watu fulani wananunua hizi mzigo fulani nini taka fulani, hiyo inaweza ikasaidia sana kama katika sekta hiyo ikaboreshwa, lakini pia serikali ikasaidia katika kutafuta masoko mazuri ya kuuzia hizi bidhaa, umeona, kwa sababu mimi nina imani kwamba hizi taka ambazo zinahitajika hazihitajiki hapa Tanzania tu, na maeneo mengine tofauti tofauti zinakuwa zinahitajika. Kwa hiyo kama tutaweka miundombinu mizuri ya kuzichavusha hizi taka zetu, tukapata vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia, hilo naona lingeweza likawa swala zuri sana.
Na unasemaje kuhusu hawa ambao wanaokota taka na watu wengine wanaochukulia kama vibaka, wezi? Mtu anapokota taka anafika sehemu na mtu anamchukulia kama kibaka au mwizi au anamchukuliaje? Wewe unawaambia nini watu kama hao?
Mimi nawashauri wa Tanzania wasiwadharau watu katika utafutaji wao wa maisha. Kila mtu anapitia magumu yake. Mtu anamwaga taka sio kama ana akili, ana familia. Kwanza anapata kipato. La pili anatunza familia yake. Kwa hiyo unavyomchukulia yule kama labda amefeli katika maisha, au unaweza kumchukulia kama labda ana elimu. Kuna mwingine ana elimu, ajira hamna, hawezi kukaa nyumbani. Kwa hiyo inaweza tokea fursa kama hizi, serikali itatangaza tenda kwa nani hawa? Tenda kwa wasimamizi hawa. Wana wasimamizi wanatafuta vibarua mtaani, njoeni mfanye kazi. Mimi nawaheshimu sana wanaofanya kazi, wanaozoa takataka nawaheshimu sana, kwa sababu wanasafisha jiji linakuwa salama. Na wakubali sana.
E bwana, tuwaheshimu sana wale wanaokota taka rejeshi, kwa maana wao wanafanya jiji linakuwa safi, wanafanya maeneo yetu yanakuwa safi, mazingira yetu yanakuwa safi, na wanatunza familia zao kupitia hali na ajira ambazo wamejiajiri wenyewe. Na pia nadhani mmesikia mengi vijana wenzetu wameyazungumzia hapa. Serikali wameiomba baadhi ya vitu, najua mnatusikia, najua mnatuona na mtatekeleza, kwa sababu serikali yetu ni serikali sikivu na serikali ambayo inatutimizia wananchi wake tunachokihitaji. Kutoka Juza TV, John Kitaa, sina la ziada. Chao. Go fresh. Eh? Sauti yangu shakamata fresh mwanzo mwisho. Wewe nataka kindege.